Mbunge wa Jimbo la Bukoba Vijijini Jasson Rweikiza amefanya ziara jimboni kwake na kutembelea kata ya Katoro ambapo amewaeleza wananchi pigo walilolipata baada ya kumpoteza aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Pia ametumia nafasi hiyo kutimiza baadhi ya ahadi alizozitoa wakati wa kampeni.
Ni mara yetu ya kwanza Tanzania kufiwa na rais aliyeko madarakani. Kwa hiyo tumepata pigo kubwa sana. Na mimi nasema sio tu rais wetu Tanzania, alikuwa mwana Kagera. Nyie mnafahamu kabla ya kutenganisha mikoa hii miwili Geita na hapo kwake Chato na kuipeleka kule Geita, ilikuwa ni Kagera. Alikuwa anahudhuria halmashauri ya mkoa hapa akiwa mbunge, tunahudhuria naye, na alisema siku moja akiwa mjini pale akiwa Nyakato au Iungo kwamba akistaafu atakuja kukaa Kagera, hapo ana ng'ombe pale. Sasa yote hayo yamepita, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumepata pigo. Lakini niwapongeze kwa kumpata rais. Tuna katiba nzuri, tuna nchi nzuri iliyo imara. Nchi nyingine kufiwa na rais ni jambo kubwa, natokea mapigano, machafuko, nchi inaingia kwenye mtafaruku. Hapa haikutokea. Amefariki bahati mbaya, lakini katika muda mfupi, siku mbili nafikiri, tukapata rais mwingine akaapishwa, akawa rais, akashika madaraka na ameshaanza kazi. Nimemsikia mara kwa mara akihutubia. Rais shupavu mwenye uwezo mkubwa, nchi iko imara, tunakwenda tunasonga mbele. Kwa hiyo napongeze kwa hilo, kumpata rais mwingine ambaye amekwisha kuanza kazi. Kikubwa kilichonileta kati ya mengine ni kimoja, kuja kuwashukuru kwa uchaguzi wa mwaka jana ambapo mimi binafsi nimenichagua nikiwa mbunge. Mimi wanasema kwamba wa kwanza nilikuwa sina ahadi hewa, labda ndio maana mambo yangu ni magumu. Wengine wajua uongo mwingi, mimi sina uongo. Ninachosema ni cha ukweli, natekeleza. Ile milioni 1 tuliyotoa pale sekondari mwaka juzi au mwaka jana mwanzoni au mwaka juzi mwishoni, nafikiri ilitolewa ikaja tukaifikisha huku, kazi iliyokusudiwa ikafanyika. Nikaahidi kutoa mchango mwingine kadri tunavyosonga mbele. Hii michango ya kwenu na ya kwangu ni endelevu, sio kwamba ina mwisho. Ni michango endelevu inakwenda. Amesema hapo milioni 6 mpaka 10. Amesema uhaba wa madarasa Katoro Day sekondari na shule ya msingi Ruoko na Musira. Kama nilivyosema, haya yote ni endelevu, tunayaendeleza. Niwaombe msikate tamaa wala msichoke, muendelee kuchangia nguvu zenu na michango mtoe. Hatuna mjomba popote kwamba ataweza kutujengea madarasa, tunajenga wenyewe, tusogeze, tupige hatua. Kwa hiyo leo nimekuja na shilingi milioni 5 kwenye ahadi yangu. Nimekuja na shilingi milioni 5 niitoe kusudi kazi ya ujenzi wa madarasa isonge mbele. Nilisema maeneo yote ya eneo hili hapa kwamba tayari tuna pesa milioni 572 na point. Watu wakawa wengine wanaamini, wengine hawaamini, wanajua mambo ya kutafuta kura. Lakini nilichosema ni kweli kwamba tunazo pesa, tulikuwa nazo milioni 572 na point kadhaa. Leo tarehe 9 mwezi wa 4, mwezi huu hauishi, Katoro inaanza kutengenezwa. Mwezi wa 4 haukatiki, hauishi huu.